Naam, tukiendelea na somo letu la usuli da'wa, kipindi kilichopita tulilianza somo hili kwa kutoa taarifu ya da'wa. Tukasema ad-da'wa hiya an taquma ad-da'i yad'u an-nasa fi ma'rifati Allah ta'ala wa imtithali awamirihi wa ijtinabi nawahihi liyanalu sa'adata ad-darain. Yani dawa maana yake ni kusimama dai akawalingania watu katika kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, waweze kumfahamu Mola wao, wajue wajibu wake na yepi ambayo yanayostahiki kwake. Lakini vile vile akawalingania watu kutekeleza maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala, na akawalingania watu kujiepusha na makatazo yake, lengo ili wapate mafanikio ya nyumba mbili, yani mafanikio ya hapa duniani na mafanikio ya kesho akhera tunakoelekea. Hii ndiyo dawa, na mfanyaji wa haya anaitwa dai. Kipindi chetu cha leo tutazungumzia asalibu dawa, namna ya kulingania. Kwa vile dawa ni jambo muhimu, ni miongoni mwa kazi muhimu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizowapa mitume wake, lazima kuwe na taratibu na nidhamu za kulingania. Kwa hiyo kipindi chetu cha leo tutaangalia taratibu mbalimbali, kwa maana taratibu ziko nyingi. Leo tutaangalia baadhi na nyinginezo insha Allah tutaweza kuangalia katika vipindi vingine. Moja, dai anatakiwa kabla ya kulingania asome mazingira, yaani dirasatul biia. Pale ambapo anapokwenda kulingania, kwanza asome mazingira ya pale, pana mazingira gani, watu wake wana tabia gani, pana jambo gani ambalo pale linafanyika zaidi katika maasi. Akisha kufahamu mathala, tayari amefanya utafiti wake akaweza kufahamu kwamba watu wa eneo lile wamezama katika masala ya kula riba mfano. Kwa yeye atajua vipi ajipange anapokwenda kulingania katika eneo kama lile. Vile vile katika asalibu atahaddathu bilughati allati yafhamuha an-nas, anapokwenda kulingania atumie lugha ambayo wale watu wanaozungumza nao wanaifahamu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'ani tukufu, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, hajatuma mtume yoyote isipokuwa akamtuma kwa lugha ya wale ambao anakwenda kulingania, ikiwa lengo awezi kuwabainishia ile haki na aweze kuwabainishia ile batili ambayo inawezekana ikiwa wanaifanya. Kwa hiyo anapotumia lugha ambayo hawaifahamu, lengo hili litakuwa halipatikani. Lakini akitumia lugha wanayoifahamu, ile gharadh ambayo ilikusudiwa katika da'wa ndiyo ambapo itakapopatikana. Na tunapata fundisho katika uslubu huu kwa baadaye ni vyema akaweza kufahamu lugha tofauti tofauti, kwa sababu anapolingania anakumbana na watu ambao wanaotumia lugha tofauti. Kwa hiyo akienda sehemu ambapo anatumia lugha ya Kiingereza mathala, kwa hiyo akiweza kufahamu itakuwa ni vyema zaidi. Anatumia lugha ya Kiarabu, kwa hiyo akitumia lugha ile atafahamu zaidi. Lakini vile vile ikiwa yeye hafahamu lugha ya watu wa pale, basi ni vizuri akaweza kutafuta mkalimani akaweza kutafsiri kile ambacho anachokizungumzia. Tukiendelea na kipindi chetu, msingi mwingine ambao unatakiwa kutumia dai, istimalu alhikma. Anapolingania atumie hekima katika ulinganiaji wake. Nini hekima? Hekima ni kuliweka kila jambo mahala pake. Atazame yuko wapi, anazungumza na kina nani, na vipi azungumze. Kwa hiyo akiweza kudhibiti mazingira kama haya, basi atumie hikma katika uzungumzaji wake, na kila ile da'wa yake inapokwenda kwa watu wengi zaidi, basi ndiyo atumie busara ya hali ya juu zaidi, kwa sababu watakaomsikia ni watu wa namna mbalimbali. Kuna hukumu katika ile da'wa yake. Kwa hiyo akizungumza jambo ambalo pengine la kwenda kinyume na taratibu, kwa baadhi ya watu watachukua hukumu waweze kufanya kazi kinyume na taratibu. Na msingi wa mwisho kwa kipindi chetu cha leo, tajannubu alkhilafat alfiqhiyya. Katika kulingania, dai anatakiwa ajiepushe na ikhtilafu alfiqhiyya, Kwa hiyo dawa kama tunavyofahamu, lengo lake ni kuunganisha watu kuwaweka katika kitu kimoja, lakini masala ya kifiqhi inawezekana ikawa sababu ya kuwatenganisha watu. Kwa sababu inawezekana akalizungumza jambo, hawa wanalikubali kwenye madhehebu yao, hawa hawalikubali kwenye madhehebu yao. Kwa hiyo atawapata wanaolikubali, wale ambao hawalikubali inawezekana akawakosa. Kwa hiyo hapa itakuwa kasababisha watu watofautiane, lakini awajenge katika kitu kimoja, asiingize khilafu alfiqhia. Kwa msingi huu tutafikia hapa kwa kipindi chetu cha leo. Insha Allah tujitahidi tusikose kipindi kijacho kuweza kuangalia na misingi mingine iliyobakia. Waman ladaihi sual falyasal. Naam ustadh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah. Nimekufahamu vizuri kwamba dai anatakiwa kwenda kutoa au kuwapa wenzake njia njema ya kumtambua Mwenyezi Mungu, wanaoyataka wayafanye na asiyotaka wasiyafanye. Lakini umesema kwamba unaweza ukatizama kundi lile au pahala pale kwamba wale watu wanapenda zaidi, ili wewe katika kufanya utafiti wako ili upite katika nyanja zako ili wakukubali. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, kuna kundi la wasanii wa kazi yako wanapenda muziki tu, hawataki chochote. Je, mimi dai naweza nikafanya rai zangu nikaenda nikatoa mawaidha yangu kwa kutumia njia za muziki ili wanikubali, au kama nimetoka nje ya mada? Ni hilo tu.
Asante. Miongoni mwa njia hizo ambazo zinatumika katika dawa, sisi takuwa hatuiti mziki. Inawezekana akatumia njia mfano kama hizi kasaidi zipo hizi, ni katika njia za dawa vile vile. Kwa hiyo akatumia mtindo fulani ambapo wale wataukubali, kama hizi kasaidi mbalimbali zipo ambazo zinatoa ujumbe, ni mawaidha zinatoa. Kwa hiyo anawezekana akatumia mitindo kama hiyo. Kwa sababu nini tatizo katika mziki? Kwa sababu mziki kama mziki wako wanaokubali wakati mwingine kama si haramu moja kwa moja ule mziki, lakini yale yanayofanyika mle kwenye mziki ndio tatizo. Ndio mfano pengine hizi kasaidi hizi zetu ambazo tunazikubali, hata mfano ihtifali maulid imezungumzwa hapa ni halali, lakini kuna mambo yakiingia tayari utaondoka uhalali utakuwa uharamu. Kwa hiyo inawezekana akatumia mitindo kama hiyo mbalimbali lengo la dawa liweze kufikiwa. Sisi hatutuita mziki kwa sababu vikitoka baadhi ya vitu hatujui kama ni mziki. Wallahu a'lam.
Nimepangiwa ustadhi sehemu nikatoe mawaidha,
Naam.
na mada nimeambiwa mada inahusiana na amani.
Naam.
Kufika nimewakuta hao niliopangiwa wamelewa chakari, washalewa. Nifanye nini?
Naam, asante. Watu ambao waliolewa kwa sababu ile dawa haiwezi kufika kwao kwa mazingira yale kwanza, kwa sababu hiyo akili ya kuwaeleza wafahamu haipo, kwa sababu dawa wafikishiwe watu ambao kwanza wanaelewa. Sasa kwa mazingira kama hayo, baada ya kusoma inabidi wasubiri kwanza ule ulevi uwatoke. Akae wasubiri kwanza ule ulevi wenyewe uwatoke. Ukishakuwatoka madhali mazingira kashajua na watu kashawajua, basi atakwenda kuwalingania katika hali iliyo nzuri, basi atawapata tu. Subra katika kulingania pia ipo. Kwa hiyo kwanza asubiri ule ulevi uwatoke, alafu atakwenda kuwalingania. Wallahu a'lam.
Vile vile nilipokwenda sehemu nyingine nikakuta wale waliokuwa msikitini wale wanagombana, na mimi ndo nishakuwa nikatoe mawaidha hapo msikiti kuna fujo ndani.
Naam. Naam.
Nifanyeje hapo? Nirudi kwangu nisitoe mawaidha au nifanye nini?
Naam, kawaida dai nyingi na kila kibobea katika fani, basi ndio anapofika pahala pametokea jambo pale pale ndo anazalisha njia ya kutumia. Amekuta katika hali kama hiyo, kajipanga na jingine, lakini kakuta mengine.
Kwa hiyo huyu atafute wale ambao wanole jambo, akae nao pembeni, akae nao kitako pembeni, azungumze nao kwa busara na hekima, watafika. Atazungumza nao kwa hikma na busara kabisa, atakaa nao pembeni kule, atatafuta sababu ya lile jambo alijue, na kisha kujua sababu, kwa sababu mambo yote ukishajua sababu unajua nini utatue. Kwa atatafuta sababu ya jambo alafu atawaunganisha inshallah, na Allah atawafiki.
Yaani wakishakutulizana ndio niwatolee mawaidha. Wakishakutulizana ndio niwatolee mawaidha.
Tena hapo kama atasimama mbele kutoa mawaidha, lakini yale tayari mawaidha yashakuwa tosha kwao kwa siku ile, tafute siku nyingine tena. Wallahu a'lam. Kwa siku ile itakuwa ishatosha.
Au chetu mavuta watano sita, kuna kundi la watumia ndani. Washatulizana sasa hivi. Walikuwa na ugomvi, washatulizana. Na mada yangu ilikuwa ya amani.
Naam.
Sasa naanza kutoa mawaidha, washatulizana, walikuwa kwenye ugomvi. Nitatoa vipi yale mawaidha yangu? Kama dakika mbili, tupe mfano.
Itategemea mazingira vile vile. Ikiwa ugomvi ndio umekuwa amu msikitini na washatulia, basi atakwenda kuwaunganisha.
Washatulia. Sasa nakusikiliza Sheikh. Tupe mfano sasa haya maneno yenyewe. Tupe mfano wa uslubu mzuri utakaotumia wa watu waliokuwa wamegombana, sasa unawapa mawaidha ya kushikamana. Nione.
Naam. Kuna kauli Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'an, kama sikosei, Suratul Maida, anasema wataawanu 'alal birri wattaqwa. Watu wanatakiwa washikamane, na kukiwa hakuna amani, mshikamano vipi? Haupatikani. Na mshikamano ukae katika masala ya wema, ihsan, yani mambo mazuri. Watu washikamane. Kwenye masala ambayo yanakwenda kinyume na taratibu, pale mshikamano hautakiwi, kwa sababu kushikamana pale ni kuunga mkono maasi. Kwa hiyo atatumia mathala aya kama hizo ili awaunganishe waweze kuungana kwa pamoja, washikamane. Naam, wallahu a'lam.
Asante. Asante.
Haya, Sheikh wetu, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimependa sana mada yako nzuri sana, hikma katika da'wa.
Asante. Asante.
Tunaishi katika ulimwengu wa wasail atawasul alijtimai, mambo ya WhatsApp, Facebook, TikTok na vinginevyo, sivyo?
Naam. Naam, naam.
TikTok unayo wewe?
Kwa bahati mbaya bado sijawa nayo.
Huna. Haya, sasa tuchukulie mathalan kwamba
Naam. Naam.
kuna kijana ambaye anasema amesoma dini vizuri, analingania watu, au mtu mwingine yoyote analingania watu, lakini akatukana katika mitandao ya kijamii, katukana kundi la Waislamu au kadharau watu kwa madhehebu yao au chochote katika hayo, ukatakiwa wewe ukamlinganie yule aliyetukana ili akome matusi katika mitandao.
Naam. Naam. Tayeb.
Je, utatumia njia gani katika hikma kumfundisha katika mitandao ya kijamii? Asante sana.
Asante sana. Ni swala zuri liendana na mazingira yetu. Yani mtu kama huyo, lugha mitindo ndiyo ile ile, njia kule ambako alikofanyia lile jambo ndo atakakopitia huko huko. Kwa vile wamekutana katika TikTok, Facebook na mengineyo, kuna dawa itaendea njia hiyo ya Facebook, TikTok na mengineyo. Lakini lugha, kuna lugha maalum yeye atamtumilia za hikma na busara ili kumtoa katika lile jambo, ampe yani tatizo ya yale ambayo anayazungumza, amueleze kuna hasara gani kufanya haya, lakini akiacha kuna faida gani. Baadhi ya watu wanafanya mambo kutofahamu hasara yake au kutojua faida yake. Kwa hiyo akimwingiza hapo, asa an yakuna khaira, akaweza kumwelewa na akaacha lile jambo. Wallahu a'lam.
Sheikh, nataka sasa hivi usitusomeshe kwa kutupa miongozo. Nataka jalia dakika mbili, chukua utupe mawaidha sisi. Hebu tuone vile unavyozungumza, unavyobadilika. Tafuta mada, hebu tuone hizo hikma zenyewe zimekaa vipi.
Allahu akbar.
Bismillah, dakika mbili tu.
Ingawa itakuwa ni nje ya maudhui ya leo, kwa sababu maudhui yetu ya leo si kutoa mawaidha. Leo tu ni kuelekeza, kufundisha hii asalibu da'ya, asalibu basi.
Kwa hiyo swala hilo inshallah tutalichukua.
Tunataka tatbiki. Tunataka tatbiki ya hicho ambacho umetusomesha. Tukuone wewe unavyotoa mawaidha kwa kutuangalia sisi tulivyo na hali zetu na maneno gani unachagua ili tukuige. Bismillah.
Naam, kwa vile ni amri kutoka kwa mashekhe, kuwa mwalimu si hoja kwamba labda ndio unajua umewazidi watu. Inawezekana ukasomesha, lakini kuna mashekhe zako siku ile wamehudhuria katika darasa lako, inawezekana. Kwa hiyo likitokezea kama hilo, tunatekeleza zile adabu. Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kheri Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, tunaendelea kukumbushana katika masala mbalimbali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoyaridhia, lakini vile vile na kujiepusha na masala mbalimbali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoyachukia. Katika jumla ya mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoyachukia, ikhwani fil iman, Allah jalla jalalu anasema katika Qur'an tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Maana aya ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya hii, wala taqrabu zina, msikaribie zina. Kwa nini? Anatupa sababu ya kufanya atupe amri hii ya kutuikaribia zina. Innahu kana fahishatan wa saa sabila. Hii zina muelewe na mufahamu kwamba ni uchafu, tena ni njia mbaya kweli kweli. Na njia ikiwa mbaya, yule mkuu wako yeye atakuwa anafahamu, kwa maana atakupa miongozo kwamba njia hii usipite, pita hii. Kwa sababu gani? Yeye ndo anafahamu. Mkuu kuna hali tofauti. Aya, mkuu wetu hapa ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuumba, kwa maana yeye ndiye anayetujua sisi, madhaifu yetu anayajua yeye, nini tunahitaji. Akatupa amri hii kwamba msikaribie zinaa, na sababu hii ni njia mbaya. Sasa ikiwa yeye ashatueleza hii ni njia mbaya, ikiwa sisi ndiyo tunaiendea, tunatafuta nini hapa? Mwisho wetu utakuwa ni mbaya. Kwa hiyo nasaha zangu kwenu, tuachane na dhambi hizi za zinaa, lakini si kuachana nayo, tusikaribie. Tulichoambiwa, kwa sababu Allah hakusema wala taznu, la, Allah amesema wala taqrabu, msikaribie. Kwa hiyo tusikaribie kabisa, kwa sababu ukikaribia kuna uwezekano mkubwa wa kuja kuingia katika jambo. Insha Allah tuweze kufikia hapa kwa leo. Insha Allah dawa yetu itaendelea, tusikose vipindi hivi jamani, kwa sababu mambo ya dawa ni mazuri. Tunalea nyoyo zetu ili ziweze kumkubali nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.